Watu 18 wamekamatwa na maofisa wa kaunti ya Mombasa kwenye msako wa ujenzi wa majengo yanayokiuka sheria. Baadhi ya wale waliokamatwa ni wanakandarasi na wajenzi. Kwenye ukaguzi huo, maofisa wa kaunti walibaini kwamba baadhi ya nyumba zilizojengwa zilikuwa zimeongezwa ghorofa.
Maafisa wa kaunti kitengo cha ujenzi wameanzisha operesheni ya ukaguzi wa ujenzi unaoendelea. Watu 18 wakiwemo wanakandarasi na wajenzi wamekamatwa kwa kukiuka sheria. Katika jengo hili mmiliki anadaiwa kuongeza idadi ya ghorofa kutoka 10 hadi 15 na pia kuweka kidimbi cha kuogelea juu.
Athari nyingi zimetokea kwa mijengo inayojengwa kiholela, wanajenga bila kwa zile approval ambayo tumetoa, wanajenga visivyo, na tutahakikisha usalama wa wananchi wa Mombasa ni muhimu kushinda mtu yoyote. Hatutajali wewe ni nani, ni tajiri, na kwa sasa ile operation tumeichukua mkondo mwingine.
Afraid to live here.
Katika jengo hili mtalii huyu raia wa Italia analalamika, anasema kando na kuongezwa kwa ghorofa, ujenzi huo umeathiri makazi yake. Nyufa kila mahali ni dhahiri, kidimbwi chake kimeharibika na kuwa usalama wake upo hatarini.
Because I'm tired. It's 3 years, no family life. My wife came here this year only because in Christmas said, I don't want to leave you alone. But I also cannot live alone my staff. They are suffering like me. Because we are very afraid about that crack.
Anadai kukata shauri kuondoka katika makazi haya. Ameishi hapa tangu mwaka 1977, ila kutokana na jengo hili linaloendelea imekuwa vigumu kuendelea kuishi hapa.
2 years here, built this house like with my heart. So I don't want people break and make other cement. I like to live in this beautiful. It was really beautiful, beautiful because the grass was everywhere.
Maafisa wa kaunti walivunja lango hili la kuingia baharini. Kando yake ni jengo hili ambalo sasa maafisa wa kaunti wameanzisha uchunguzi kuhusu uhalali wa kuwepo kwake.
Hatutokubali mtu aweze kujenga ukuta azibe njia ambao wananchi wanaenda kujienjoy kwenye bahari.
Ni msako ambao maafisa wa kaunti wanasema utaendelea ili kukabiliana na wamiliki ambao wamekuwa walaghai kwa kuongeza idadi ya ghorofa baada ya kupewa kibali na serikali ya kaunti. Francis Mtalaki, Ringa Citizen.